Asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation, lakini pia ni mama wa kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 17 sasa hivi ambaye naye ana usonji. Kwa leo nimefurahi sana kushirikishwa katika uzinduzi wa hii animation ya iliyoandaliwa na hawa Tai, lakini walitushirikisha sisi katika prosesi ya uandalizi pale mwanzo walipokuwa wametengeneza ile draft ya awali, walituita tuangalie ili tuweze kutoa maoni yetu, especially sisi kama wadau wa usonji, mimi nikiwa kama mzazi, lakini pia kama nikiwa kiongozi kwenye asasi yangu. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi sana kuiangalia hii animation. Najaribu kutafuta neno la Kiswahili la animation lakini ni kama katuni, tunaweza tukasema ni katuni fupi kwa ajili na target kubwa ni watoto na vijana. Kwa mimi cha kwanza kilichonifurahisha ni kwamba yani sisi kama Lukiza Autism Foundation pia tunaandaaga vitu vingi sana kuhusiana na kuelimisha jamii kuhusu usonji, lakini inabidi tuchanganye njia mbalimbali. Yani kama sisi mfano tunafanya mbio, tunafanyaga dinner galas, tunafanya training, tunafanya seminar, lakini sasa huu upande wa visual nao unaingia. Yani tunaanza Tai wameanza na hizi cartoon, hopefully baadaye kutakuwa na TV series mpaka itafika kunaweza kuwa hata na movie. Kwa hiyo hiyo inawafaa sana watoto wadogo kwa sababu hawana muda wa kukaa sana kuangalia kitu wakafikiri sana, kwa sababu hapo hapo anajifunza kitu, lakini hapo hapo inakuwa kama burudani kwao. Kwa hiyo ujumbe unafika kwa haraka. Lakini pia tumesikia Tai walivyokuwa wanasema njia mbalimbali ambazo watatumia kuisambaza hii animation, kwamba wataweka kwenye mabasi ya kwenda mikoani, watafanyia training mashuleni, watasambaza kwenye social media zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuongeza idadi ya watu ambao watapata uelewa kuhusiana na usonji. Lakini pia nilichopendea kuhusu hii animation ni kwamba imetumia hawa cartoon wanaofanana na watoto wetu, wengi wa watoto wetu, kwamba ni kwa hiyo ni rahisi kwa wale watoto au vijana ambao hata sisi of course, lakini target kubwa ni watoto vijana kuona kwamba yani anaweza aka relate kwamba huyu anaweza kuwa mdogo wangu, huyu anaweza kawa kakaangu, huyu anaweza kawa fulani na fulani. Kwa hiyo akajiona kabisa kutoka kwenye ile animation. Lakini pia nilichoipendea FIDI ni kwamba pamoja na kuonyesha naweza nikasema ile hali au ulemavu wa FIDI ambao ni usonji, lakini hapo hapo pia imeonyesha kipaji au karama alizopewa FIDI. Kwa hiyo hiyo inatuzidi kutuhamasisha sisi wazazi kwamba yani tunapokuwa na watoto kama hawa tusiangalie tu zaidi vile vitu ambavyo vinawakwaza, lakini pia tuangalie ni vitu gani ambavyo wamebarikiwa, ni neema gani ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu, na kuanza na kuendeleza hiyo kipaji au naweza nikasema hizo baraka walizopewa.